Sawa, sasa jamani, Watanzania walioko katika jiji la Johannesburg, kama unavyoona hapa, hili ni tawi la Ubaya Ubwela, lakini pia kuna tawi la Wekundu wa lakini pia kuna matawi mengine ya hapa na pale. Yote jua yote, wote wanaelekea Durban. Sasa wewe ulioko huko ambaye bado hujafikiria kwenda Durban, nashangaa nini kinakusababisha ukae hapo.
Na mwandishi wa habari, tafadhali bwana, sisi tunataka tufanye utaratibu wote ile tupate namba za kiwa hata ya Try Again au ya Ahmed Ali au Mangungu ili tupate tuweze kuwasiliana naye tufungue ile branch ikiwezekana before even Juni.
Zote zipo hizo. Hiyo inawezekana kwa sababu ukishamaliza mechi yawezekana kabisa tutaongea na Ahmed Ali, ameshasikia ujumbe huu, taufikisha kwake, naye pia ataweza.
Kwa jina naitwa Muhalam Mohamed Ukulwa. Ya, mimi ni mwenyeji wa Ilala Bungoni, naishi Swaziland, nimekuja kwa support watani. Sema siwapendi. Ya, sina yani si hatuna furaha za washabiki wa Yanga, Simba kufanya vizuri. Sema huyu mzee wangu kuja kumsupport ili ende sawa, akafe na pressure debeni. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Mimi najua pressure.
Niko hapa naona hapa kitu inaandikwa no entry staff only, hakuna kuingia. Wafanye kazi tu, Ubaya Ubwela. Bwana, Ubaya Ubwela.
Ubwela.
Yeah.
Hebu tuelezeni kwa imekuwa kuwaje hii kitu imetokea hapa ndani ya jiji la Johannesburg kwa kifupi, hebu tuambieni.
Babu, hebu muelezee kwanza.
Bwana, hapa hili ni tawi tarajiwa, muda sio mrefu tunataka kufungua tawi hapa Johannesburg, na hili tawi special litaitwa Ubaya Ubwela branch Johannesburg. Kwa hiyo ndio hiyo taarifa kamili. Ehe.
Sasa hao Ubaya Ubwela sasa ndio wameshabwela, wako ndani ya jiji la Durban. Hiyo siku ya Jumapili. Mnatuambiaje nyie, mmejiandaa vipi?
Sisi tumejiandaa vizuri kabisa, tuna msafara wetu wa magari tumetayarisha kama 15 Basi ziko 15 na gari ndogo ndogo ziko 7.
Yeah.
Wao huko kwa Ubaya Ubwela huko Durban huko kuzofiwa.
Huyu ni Ubaya Durban. Oh, yeah.
Sasa jina lako nani kwanza tuambie?
Mimi naitwa Yahya Hamisi Msoma.
Na ni shabiki wa Simba kindakindaki.
Na mimi ni shabiki wa Simba kindakindaki.
Lia lia.
Lia lia. Na mwandishi wa habari, tafadhali bwana, sisi tunataka tufanye utaratibu wote ile tupate namba za kiwa hata ya Try Again au ya Ahmed Ali au Mangungu ili tupate tuweze kuwasiliana naye tufungue ile branch ikiwezekana before even Juni.
Zote zipo hizo. Hiyo inawezekana kwa sababu ukishamaliza mechi yawezekana kabisa tutaongea na Ahmed Ali, ameshasikia ujumbe huu, taufikisha kwake, naye pia ataweza kutoa maneno yake. Nini hasa unatuelezea kuhusu mtanange huu wa siku ya Jumapili?
Mtanange wa Jumapili kwa kweli tuna 90%. 10 tunamwachia Mwenyezi Mungu, 90% tutashinda. Yeah, tunashinda hata kama ikiwa tu, lakini tutashinda.
Bao ngapi?
Lengo letu sasa ni qualify kuingia final.
Kabisa.
Kabisa. Yeah, na kubeba kombe.
Na kubeba kombe.
Yeah.
Na vipi mechi yenu na watani wa jadi?
Watani wetu wa jadi mpaka sasa hivi nao wanarukaruka tu, lakini kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Yeah.
Naona ikishafika naye bwana. Na ndugu hapa tuambie bwana, jina lako nani na wewe pia hapa katika Ubaya Ubwela wewe ni nani hasa katika hilo?
Bwana, mimi naitwa Zuberi Kasim Maunda. Mimi ni mwenyekiti wa hili tawi jipya
La Ubaya Ubwela.
la Ubaya Ubwela. Niko na mzee Msoma na ndugu yangu hapo Topolo, hatumwache mbali, tuko naye ndugu yetu huyu.
Huyu bwana naye naona yuko hapa amepiga uzi wake na anatuelezea yeye nini hasa kimepelekea yeye kuwa tofauti na ninyi. Hebu tuambie bwana.
Bwana, kwa jina naitwa Muhalam Mohamed Ukulwa. Ya, mimi ni mwenyeji wa Ilala Bungoni, naishi Swaziland, nimekuja kwa support watani. Sema siwapendi. Ya, sina yani si hatuna furaha za washabiki wa Yanga, Simba kufanya vizuri. Sema huyu mzee wangu kuja kumsupport ili ende sawa, akafe na pressure debeni. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Mimi najua pressure itamuua. Na wale watoto sio wanatufurahisha. Stellenbosch. Kwa kifupi, mimi mtu wa Yanga, mafanikio ya Simba si anatuumiza sana. Wala hatuna raha. Yaani tunaombea kila laheri wakatoke. Ili tulikuwa sawa, turudi nyumbani tukagombanie ligi. Kwa sababu kelele zimekuwa nyingi wala hatuna raha. Wanatupa, yaani tunakuwa na tabu kubwa kwa watu.
Mkubwa bwana, sikiliza nikwambie. Umesikia bwana mwandishi? Sisi Tunataka tuwe timu ya kwanza kuleta kombe lile East Africa.
Haiwezekani vitu hivi.
Na hawa hawawezi kuwa mabingwa bila kumkaba Mpanzu. Yaani wewe huwezi kuwa bingwa bila kumkaba Mpanzu.
Hivyo vitu haiwezekani.
Ubaya. Huwezi kuwa bingwa kabla hujamkaba Mpanzu. Huwezi, lazima umkabe Mpanzu. Huwezi kuwa bingwa bila kumkaba Mpanzu. Umesikia?
Unasemaje?
Na sisi tunataka tuwe timu ya kwanza kuleta ile kombe East Africa.
Usimpendelee sana mzee wangu.
Wao wanafika finali, sisi tunalileta ile pale East Africa.
Na kabla sasa hujachukua ile kombe fika fainali. Sasa bado una upo nusu na nini?
Wewe huwezi kuwa bingwa bila kumkaba Mpanzu.
Mimi nasemaje bwana mtoke?
Utakuwaje bingwa bila kumkaba Mpanzu?
Kelele ziishe mjini maisha kwa balaa.
Tafadhali nataka unielezee kwa kifupi kwamba hiyo Jumapili wewe ndani ya Durban au ndio utaishia hapa kwa Johannesburg?
Ah, mimi naenda naye simwachi mzee wangu. Mimi nataka nikamwona anaondoka na pressure. Kwa sababu mimi najua anaenda kutoka. Kweli ndio hivyo. Wanajiamini tu, yaani kujiamini kwao kumejipitiliza. Mimi ninavyojua mimi shughuli hawana. Yaani sisi watu wa Yanga tunaumia na injinia katuzi kweli yani mwaka huu. Yaani tulikuwa tunatukana na watu kumfukuza kocha mapema. Tuko na sisi tunaenda kugombana nao saa hizi. Yaani hiyo nusu finali kama wamechukua kombe, kumbe hapo nusu finali, maneno mengi. Nendeni basi mkafike finali kama tumefika sisi. Mnaweza kufunga RS Berkane mkachukue kombe. Kwa timu gani mliokuwa nayo? Acheni propaganda. Shughuli hamuna. Sasa mimi nipo na nyinyi. Mimi nipo na wewe babu. Nataka nikakuone debeni unavodondoka. Shughuli huna.
Kwa mwandishi wa habari, unajua mimi nakariri sana maelezo aliyozungumza Manara. Unajua Manara unamuona kama Juha, lakini Manara ni mtu ambaye anazungumza vitu real.
Sasa na Simba bwana. Kasema nini?
Na Manara kwanza kabisa, point yake ya kwanza kabisa alizungumza kwamba wenye akili ni watu hao wawili.
Ehe. Ah, sasa yeye ana akili ingetoka. Yeye mwenyewe Simba Manara hapa anatafuta anatumia tumbo tu.
Unaona? Unaona bwana Kikwete na baba yake.
Manara anatumia tumbo bwana.
Unaona? Hata yeye mwenyewe kwa sasa hivi hana akili.
Babu, mimi siwezi kukubali maneno yako.
La pili alisema hivi, klabu ya Simba ndio itakayoleta, ndio klabu ya kwanza itakayoleta ubingwa pale Tanzania.
Ehe. Kwa wapi? Sasa mmeleta au ndo mtaleta nini?
Na mpaka
Sasa mnaleta nini ubingwa?
hiyo ni reality. Huo ndio ukweli.
Ah, hivyo vitu havipo bwana, ubingwa mtautoa wapi?
Vinakuja
Timu yenyewe mbovu tu bwana, maneno tu, propaganda mnaleta hapa hamna.
hizo ndio habari za
Jamani, mtanange unapigwa Jumapili. Leo hii ni Ijumaa.
na
Safari yenu lini inaanza? Na matarajio itakuwa ni saa ngapi na mnaondoka vipi?
Sisi bwana, Mungu akipenda, yani usiku wa leo alfajiri tunaondoka. Tunataka tufike kule kabla ya siku ya game, ili vibe iwe kubwa.
Na mimi nipo.
Tumetayarisha kila kitu. Yani sisi, yani nyumbani kama nyumbani, ugenini kama nyumbani. Sikia bwana, kama wanavyosomaga Mandonga, ukinipiga nimekupiga, nikikupiga nimekupiga, ndio kama sisi.
Sema
Yani nyumbani kama nyumbani, ugenini kama nyumbani. Sikia, ubao oh, ndio hivyo bwana.
ubwela
hamna ubaya bwela hapa wewe.
Mimi nakwambia vile, ugenini kama nyumbani.
Uogopi, hamna lolote bwana, ni watu wa Simba mna maneno mengi. Yaani hawa watu wana maneno mengi sana.
Atuishie hapa. Atuishie hapa.
Yaani mimi mwandishi wa habari mimi nakwambia hawa jamaa wana
hatuishii hapa.
Tuishie hapa.
maneno mengi. Hawana shughuli yoyote. Jambo lao linaisha Jumapili. Mapema jambo lao linaisha. Shughuli hawana. Mimi nakwambia ukweli. Na huyu mzee huyu. Umeona mzee huyu nipo naye huyu. Na jezi yake ya Simba huyu. Anaenda kudondoka, na mimi nitambeba. Mimi najua mimi nitambeba ama akadondoke. Shughuli hana. Simba hana shughuli, wana propaganda. Kuna timu gani kuna kuchukua ubingwa?
Hapa ninaye mwanamama, hebu tuambie, na wewe umejiandaa vipi katika mtanange?
Na usimba vile.
Hey, mimi nimejiandaa, yani nimejiandaa vile vile, yani mimi ndio nitakuwa wa kwanza kufika huko Durban. Mimi nitaondoka na ndege. Ya, yani ushindi lazima. Mimi Simba damu. Simba damu, Simba lazima. Ya, ushindi lazima. Hey, hapa mimi saa 7 naondoka zangu airport. Ya, ushindi lazima. Ya.
Naam.
Hapa mimi saa 7 naondoka zangu airport. Ya. Ushindi lazima. Ya.
Naam, hapa nimeambiwa ubaya ubwela. Hawa bwana ni Simba Sports, lakini kuna mwana Yanga hapa naye. Hawa bwana wanasema kwamba Jumapili wanakwenda Durban. Kwa hiyo jamani, safari wapi? Tekwini Ekakasini. Simba Sports Club wanapeperusha bendera ya Tanzania.
Siabangena.
Sebafu na futi.
Sawa. Sasa jamani, Watanzania walioko katika jiji la Johannesburg, kama unavyoona hapa, hili ni tawi la Ubaya Ubwela, lakini pia kuna tawi la Wekundu wa lakini pia kuna matawi mengine ya hapa na pale. Yote jua yote, wote wanaelekea Durban. Sasa wewe ulioko huko ambaye bado hujafikiria kwenda Durban, nashangaa nini kinakusababisha ukae hapo? Eh bwana, mnashinda?
Tunashinda.
Uhakika?
Hakika.
Uhakika?
Uhakika.
Eh bwana, wanashinda?
Ushindi hakuna.
Eh?
Hamna ushindi.
Ah, jamani, huyu yuko tofauti lakini unakwenda.
Nakwenda kwa support. Sasa naenda kwa sababu ya mzee wangu.
Kabisa mnyama ubani mnyama.
Sasa mimi Mimi siwezi kuwapenda Simba, kushinda kwa Simba sisi tunaumia.
Haya bana.
Shobari mwenyewe Yanga anajua kama Simba.
Jamani,
Kweli unajua.
Mwenyewe ndugu yetu anajua kama Simba hatushikiki.
Kwa jambo gani hamshiki? Kwa jambo gani hamshiki?
Naishia hapa, naishia hapa.
Hapa. Ataona mwenyewe Jumapili.
Naishia hapa.
Tuko na
Ngapi ngapi?
3-1, 2-1, lakini lazima 2-1, lazima.
3-1,
Hatuishii hapa.
Jamani.
Yangu.
Aha.
Anakufa 2-2 mnyama.
Huyo, yaani huyo
Anakufa mnyama 2-2.
Haya jamani, twendeni basi tukaanikize tuone siku ya Jumapili. Hawa wanasema wanaondoka siku ya kesho alfajiri, lakini kuna
mama anaondoka leo saa 7 na
Mama mapema.
Anaondoka saa 7 anakwenda kuangalia mazoezi ya mnyama. Lakini pia kuna vijana hivi sasa nimeongea na Presida kutoka Lusaka, wametoka hivi sasa Lusaka wanaelekea Kazungula kupita Botswana, watachukuana hapo kuelekea moja kwa moja katika jiji la Johannesburg hapa, alafu baadaye Durban. Lakini pia kuna watu kutoka Lesotho, Toby yuko pamoja na Ticha Hemedi, wote hawa wanakuja wanakwenda katika uwanja wa Moses Mabhida. Sasa wewe unasubiri nini? Kasolo wewe. Asante.
Ubaya
Naam, hapa nimekutana na kijana amepiga uzi wake kabisa. Ehe, tayari kabisa kuanikiza ushindi wa timu yake klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwanza tuambie jina lako nani, umetoka wapi na nini hasa kimekuleta hapa huko katika jiji la Johannesburg, Kempton Park hapa? Karibu.
Okay, kwa majina anaitwa Ruben Godfrey Bwaza. Nimekuja Joburg hapa kwa ajili ya kwenda Durban kwa ajili ya kwenda kuisupport timu yetu Simba Sports Club. Tumekuja kwa hali kubwa sana na nguvu mpya, yani hali mpya, nguvu mpya na ushindi zaidi yani. Yani tumekuja timu kubwa tu ya kutosha. Tuko wengi sana, kwa hiyo wengine kidogo wamesogea kwa ajili ya kuweka vitu sawa sawa, lakini kila kitu kiko sawa, tuko tayari kwa ajili ya kwenda finali yani. Yes.
Timu yani ya ushindi kwako wewe unaitamka vipi? Labda ni nani hasa unadhani anaweza kabeba ile jahazi yani kwa kutikisa wavu na kitu kama hicho?
Kusema kweli pale kuna watu wengi sana yani. Kwa hiyo ukiangalia huko akikosa Mpanzu huku kuna Kibu Denis, kuna Ahoua, kuna Ateba, kuna Mukwala. Kwa hiyo na imani tutegemee mambo mazuri na vitu vizuri. Kwa imani ya timu yetu na imani tutaenda finali yani. Mwenyezi Mungu pia tunamtanguliza Mwenyezi Mungu mbele. Kwa hiyo insha Allah tutarudi Tanzania kifua mbele. Asante sana.
Neno la ziada kwa Watanzania?
Watanzania dua nyingi tu kwa timu yetu. Mlioko Tanzania huko muendelee kutuombea, walioko hapa kwa Madiba hapa nini. Jumapili tusogee kwa wingi pale tuweze kutawala mchezo ndani na nje ya uwanja. Asante sana.
Hapa nimeambiwa Ubaya Ubwela. Hawa bwana ni Simba Sports, lakini kuna mwana Yanga hapa naye. Hawa bwana.